Sasa mwalimu, karibu sana. Hili ni darasa la 4B na ndio darasa ambalo utakuwa ukilifundisha. Kwa maana ya kwamba nakabidhi kwa mwalimu wa darasa hili. Karibu sana.
Asante sana. Tena asante kwa ukarimu ulioonyesha. Nimefarijika kukutana na mwalimu kama wewe ambaye una maneno mazuri ya kumkarimu mwalimu mwenzio.
Naona umeongozana na mtu. Yule ni nani?
Yule ni kakaangu. Huwaga naambatana naye kwenye safari zangu zote za kikazi, na hasa nikiwa ninatoka nje ya mkoa. Ina maana kaja kujua dada yake anasomesha shule gani, ili hata akirudi nyumbani siku ikitokea tatizo ajue ananipatia wapi.
Inabidi tuongozane kutoka hapa nikaonyeshe sehemu ambayo mtakuwa mkiishi.
Sawa, itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani mwalimu, haya mazingira nimeyapenda sana. Pesa yangu ikitoka tu nitakuja kununua. Mazingira mazuri sana.
Mwalimu, hivi unajua kwa nini sija kujibu eneo lile ambapo tulikuwa tunapita?
Hapana.
Kwa sababu eneo lile lina mizimu.
Aje?
Lile eneo lina mizimu ya kijiji chote hicho unachokiona wanaishi. Hauruhusiwi kuongea wala kupiga kelele. Yaani kiufupi, sauti za binadamu hazitaki kusikika pale. Mwiko hawataki. Kwa nini sasa nyinyi wote wawili mko salama? Ni kwa sababu hamkujua. Lakini kwa sababu nimeshawaambia, mmeshajua, mkapita pale, mkapiga kelele, mkaongea, kuna mawili. Aidha kifo au kuumia vibaya, utapigwa kipigo ambacho hujui nani kakupiga. Na mtambue kwamba hii ndiyo njia ya kwenda shuleni na kurudi. Cha msingi ni kwamba tu msiogope. Si mnajua mambo ya vijijini tena. Ni kufuata tu vile wanavyotaka wazee, mnaishi nao vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa mgeni kama nyinyi, lakini nimeshazoea. Kwa hiyo mtazoea.
Lakini hayazoeleki mambo haya kutishatisha.
Tunaweza kuendelea na safari. Sasa hebu nisubiri ni kidogo hapa, nakuja nikasalimie pale.
Sawa, haina shida. Sasa najaribu kujiuliza, mtu anaishi katika nyumba ya manyasi, si makuti makuti, si madude gani juu huko? Yaani ni rahisi sana kuingia nyoka mule, rahisi sana kupanda simba mule ndani, anachukua mtu anamla anameza mule.
We mama Nyangemba, ulimo nyumba mno mama Nyange. Kumbe upo ndani. Hey. Nika najiuliza huyu mtu sasa.
Kweli. Sasa mama, naomba tuzungumze mara moja hapa.
Yaani kijumba chenye kimekaa vibaya. Mimi siwezi kukaa nyumba kama ile. Nyumba matope, ikinyesha mvua inakuwaje pale?
Kale kabibi au
Yule bibi
kanatetemeka, inawezekana lishe ikawa ngumu yule. Hajakula vizuri. Sasa mbona anamuomba akaongelee kule uani?
Alafu ni mtu mzima.
Na hiyo nyumba tunayokwenda huko kama haina tiles au umeme tugome kukaa.
Yaani unayosema yako sahihi. Mimi mwenyewe nyumba isiyokuwa network siwezi kukaa. Mambo yetu nataka mitandao.
Amerudi peke yake afa anatuita. Aya. Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Kati ya nini hapa? Mwalimu nani hapa?
Mwalimu mimi hapa.
Aha. Sasa hifadhi yako ndio hii hapa mwanangu. Katika kipindi chote utakachokuwa unafundisha katika shule ya kijiji chetu, makazi yako yatakuwa hapa mwanangu.
Aji? Wenga mwe. Umu. Jamani, sisi tunataka tukae nyumba ya bati, nyumba ina tiles, nyumba ina umeme, nyumba yenyewe ina network. Sasa hapa tupatikana network hapa, nyumba yenyewe ina manyasi hiyo.
Aha. Humu ndani kuna vyumba viwili wanangu. Chumba kimoja changu, chumba kimoja ndio mtakaa nyinyi. Na ninaposikia mtu na dada yake, sasa sijui mtalalaje wanangu.
Aya sawa, yule aliyetuleta yeye kwa
Yule kaondoka.
Kaondoka? Yeye ndio ana mabegi yetu, kaondoka ondoka vipi?
Mabegi yetu na yeye, yani kaondoka vipi sasa hapo? Na kwa nini aondoke bila kutuaga? Wakati tumetoka naye shuleni, tumepita mipolini huko mpaka tunafika hapa. Afike hapa tu atuache hapa anaondoka, inakuwaje mambo hayo?
Sasa usio na wasi. Yule ameenda kufuata vifaa vyenu. Na sasa hivi jua lishazama. Nini cha kufanya? Ingieni ndani pate kupumzika. Yule ataleta vifaa vyenu.
Makubwa, madogo yana nafuu. Sasa tunaanzaje kukaa hapa? Yaani tunaanzaje kulala hapa? Mie handsome, mie blaza meni. Wewe mwenyewe unajua, mademu kibao anashobokea anakaje hapa mimi?
Acha kuongea. Tukubaliane tu na hii hali. Kiza kama iko kishaingia. Sisi tulikubali swala tuingie humu ndani. Akija tu tumwambie sisi hapa hatutaki kukaa kwa sababu kila kitu kipo katika ile mabegi. Unafikiri tutafanya nini? Hatuko kwenye mji wa watu.
Kwa hiyo kama akija akituletea mabegi tunamwambia hapa hatutaki kukaa, sisi tunataka kuondoka.
Ehe.
Safi, let's go.
Director, hii sini kwani tuweze kuchiti?
Hapana, tuwezi kufanya namna hiyo sawa sawa. Lazima tuoneshe reality. Kwa hiyo hii hali ni ya muda tu eh.
Mabuti. Sikiza mdogo wangu, acha ujinga, usikaze sana mambo yenyewe usiku haya.
Usiwaze tajiri.
Sorry kidogo.
Vipi bosi?
Kisofa, wewe ndio ulichagua hii kazi. Sawa sawa, hapa tupo kazini. Aya, cameraman, are you ready?
Niko sawa, niko sawa.
Hebu nikague picha. Yes, yes. Nice, nice, nice. Okay, mic test.
Test boom.
1 2 1 2 1 2.
Okay, okay, okay.
Kwako Kipampo Master, loud and clear.
Kwako director.
Bwana Pepe, reason, sawa sawa? Na kukumbusha, si tunaelewana? Sasa wakati unakuja unaliona ili tukio, hao wote unavyowaona unastuka. Unakuwa katika tension fulani hivi, katika hali ya kutaharuki. Halafu then unageuza, unakimbia, sawa sawa?
Sawa director.
Okay, to shoot. Stand by. Happy and action.
Hey, hey,
Moyo wangu kwa kila kitu my baby, si unaujua moyo wangu ni ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it.
Tulieni, msijali, sawa?
Vipi tena chumbani kwetu bila hata hodi kweli?
Kwanza mkurugenzi Kisofa amefika hapa eh?
Hapana, hajafika.
Hajafika eh? Basi kanitieni wasanii wote, kanitieni. Kanitie lao, waite waje.
Twende tupitie mlango wa nyuma. Twende tupitie mlango wa nyuma.
Baby. Nishaanza kusinzia. Kwani saa ngapi sasa hivi?
Sasa ni saa 6.
Sasa saa 6 usiku huu. Na huyu bibi alisema kwamba yule mwalimu kaenda kufuata mabegi yetu. Mpaka sasa hajatuletea. Kweli?
Mimi mwenyewe hata sielewi, kwa sababu taarifa tulizopewa amesema enda kutuchukulia mabegi yetu na kutuletea. Na sasa ni usiku wa manane. Nazidi kupata wasiwasi.
Yaani sio wewe una wasiwasi peke yako. Mimi mwenyewe nina wasiwasi wa kushiba, kwa sababu kuna wakati nyinyi mlikuwa mnaongea pale na mwalimu. Mko pale. Mimi nachezea simu yangu. Kikapita kiumbe pale dirishani. Kavalishwa sanda. Basi kilipopita kile kiumbe, nikasema, "He, lakini nawaangalieni nyinyi kule, nakuta mko busy na maongezi yenu." Nikatamani kukwambia ule muda ule tuko njiani, lakini nikasema nitakwambiaje wakati ule mwalimu yuko pale.
Wasanii we. Wa. Kwanza kabisa poleni. Nawapa pole kwa tukio ambalo tumeweza kuliona. Sio tukio zuri kwa kweli, na tukio fulani ambalo ni baya sana la kushangaza. Na ukiangalia tulikuwa tunashuti sini ya kutisha, alafu katokea kitu kama kile katika hali ya uhalisia. Kiukweli naweza kusema hata imani na stori hii kidogo inaanza kupungua, lakini hatuna budi kuifanya. Hatusemi kwamba labda vinaweza vikatokea tena, lakini niwatie moyo tu, poleni kwa hilo swala. Isa, vifaa vyote viko sawa?
Ya, mimi nahisi kila kitu kipo sawa kwa sababu labda maswali mengine ungewauliza kameramani na Boomkecha, maana ndo niliwaacha pale wa mwisho.
Unajua director, kiukweli mwenyewe umeona sekeseke iliyotokea. Mimi nilivyokimbia nilibahatika kukimbia na kamera tu.
We Kipampu umebaki na kamera. Stand ipo wapi?
Ya labi nafsi yangu.
Kipunje, bumu umetupa.
Director bana, mimi nimebaki na haya tu kwa sababu bumu niliona linanitia uzito tu.
Zungu, taa.
Mwenyewe kama unavyojua kiongozi, kwa production kama ile lazima uache.
Da. Hivi vitu ni very important katika kazi yetu. Na nasema hili swala na narudia tena kwa msisitizo, ni vya umuhimu sana. Hivyo basi inabidi vipatikane haraka iwezekanavyo. Hilo tuzingatie. Sawa sawa? Majengo pamoja na mwenzio Mabuti. Hii ndio mlikuwa on set na mnashuti na mkurugenzi Kisofa. Mnaweza kuniambia upo wapi?
Tumemtupa huo.
Ati?
Nikasema ngoja tukitulia nitakwambia. Kwa hivyo nimekaa nimewaza, aje nimshirikishe jambo hili mwanamke atakuwa ogopi. Nikasema kwa sababu tuko safari moja lazima nikushirikishe. Nilimuona anapita maiti katika lile dirisha.
Lakini njiani yule mwalimu alichokisema eti eneo hili hatutaki kupiga kelele wala kuongea, akazidi kunitia wasiwasi. Tumefika katika hii nyumba, akasema jamani subirini pale, mpaka na yeye ameongea na bibi waende kuongelea nyuma huko. Bibi anarudi peke yake, mwalimu kaondoka. Bado nikazidi kupata wasiwasi. Nikashindwa kuelewa ni nini hiki.
Hata mimi mwenyewe nina wasiwasi huo huo.
Wasiwasi wa nini vijana? Pole pole mtaelewa tu wala kameni. Yaani nyinyi mwendo kasi tu, pole pole mtaelewa tu.
Aje? Kasikiaje sasa? Kuna kitu mama yangu. Tumejikanyaga.
Mmemtupa? Hivyo uko serious kweli eh? Ufahamu kama yule ndio kiongozi eh? Yeye ndio kila kitu katika hii kazi.
Wewe director vipi? Kama mwenyewe umeteleza sisi tunawezaje kukaa sasa?
Sasa kwa nini mnakosa ushirikiano? Eti jamani wasanii, kwa nini ushirikiano hapo unakuwepo haupo?
Mshikamano wapi? Wewe mwenyewe mbona umekimbia sasa?
Oh, come on. Anyway, sawa sawa. Mimi nadhani si tumtafute ama ataweza kurudi, mimi nashindwa kuelewa.
Ah, director. Kwa nini akwenda kumtafuta mtu mzima? Eh? Nisikilize kwa umakini. Iko hivi. Jana kuna mama yoyo moja tulikutana naye hapo mbele. Sasa alipokutana na ile mama yoyo ni kwamba aliconfuse.
Ah, niambie mrembo wa kijiji hiki. Yaani wewe peke yako unaonekana mrembo, mtoka nitembee tembee ndio nimekutana na wewe. Kana nikutana na Wema.
Mambo vipi Kisofa?
Safi. Ndio mimi kiso bwana. Mimi nisiongee sana. Zumuni la kukusimamisha hapa nahitaji kampani. Maana nimezunguka katika hichi kijiji kwa muda mfupi sijaona mrembo kama wewe. Modo, unaona bwana size ya kati. Kama utujali, naomba nisaidie namba yako.
Sawa, usijali.
Na hapo na kapi?
Andika. Nakaa nyumba hii hapa ya kwanza ya bati, ya pili kule.
Ile hii ya kwanza ya bati, ya ile ya makoti ile kule.
Eh.
Ase, jamani. Ah.
Masai.
Huyu kijana wangu huyu.
Ni mimi Masai kutokea Longido, nimekuja kuigiza.
Basi sasa nitakutafuta. Nitakufanyia mipango, tutaenda kupiga simu jioni jioni tuonane, au kuna ubaya?
Hamna ubaya.
Maana mambo tusijaze hapa nzinzi akawa wengi tayari kina nini.
Kuna sana takuwa ameenda kulala kwa kule kwa mama yoyo.
Ala. Sasa hapo nimekuelewa vizuri. Sasa kama hivyo ndivyo basi haina haja kwenda kumtafuta.
Yeah.
Yule ni mtu mzima, kesho na imani atakuja hapa. Sawa sawa. Na kitu kingine cha masikitiko kwamba kiongozi Kisofa ndio mwenye pesa hata kuweza kula usiku huu wa leo. Sasa nasemaje? Kwa hiyo usiku wa leo hatutokula. Kwa hiyo cha msingi tunywe maji tukojoe tukalale.
Director, unajua tumefanya kazi kuanzia asubuhi leo kama punda kule. Jua lote letu. Sasa hivi usiku tumemaliza kazi, unajua pale kile kilichotokea ujue sisi hatukikipanga.
Labda director nikwambie kitu. Mimi kiukweli leo hata si edit kwa sababu mimi siwezi kuedit na njaa. Unajua kabisa hii kazi ina effect kibao, kwa hiyo lazima nitumie akili. Na nikitumia akili inabidi niwe nimeshiba. Kwa hapa kama nikula kesho, kazi nitaedit kesho.
Kipampu master, hata kama usipoedit leo sio swala. Narudia tena, cha msingi tunywe maji tukojoe tukalale.
Bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe, bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe. Mina kwenda nyumbani, nyumbani kwa mama yangu mie. Mina kwenda nyumbani, nyumbani kwa bibi yangu we. Bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe, bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe. Aye,